Moja ya tofauti kubwa nayoiona kipindi changu na kipindi cha sasa ni kwamba leo kuna watu kutoa propaganda nyingi sana na tuhuma nyingi sana dhidi ya serikali, lakini bila kutoa ushahidi wowote. Nikitoa tuhuma hata dhidi ya rais au kiongozi mwingine mkubwa, ninatamba kwamba wakitaka tukutane mahakamani. Leo hakuna chama kinachosubutu, lakini wako wepesi sana kutoa tuhuma, na unaambiwa kwamba usimtuhumu mtu bila kuwa na ushahidi. Lakini mimi nilikuwa naweza kuringa kwa sababu nilikuwa na taarifa za uhakika. Nikimtuhumu mtu nina document, wakinijaribu tu kunitishia naambia haya tukutane mahakamani, na mwisho wote wote wanapotea.
Baada ya kuondoka upinzani, wale uliowaacha wanatafsiri kama ni usaliti. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi nilikuwa mgombea urais ambaye hakutangazwa, lakini ndani ya chama mimi nilishateuliwa. Na sikuisema leo wewe ni mtu wa kwanza namwambia. Mimi sikuwa na uchu wa madaraka wala sikuitangaza hata siku moja. Nilishapelekwa mpaka Ulaya kupata mafunzo ya mgombea urais, niliyopelekwa kwa gharama za chama, ambayo ni uhuni tu, kwa sababu vinginevyo kama ulijua hutateua kwa nini ulinipeleka kwa kodi ya Watanzania? Na huo ni uhuni ambao chama hakijui. Na baadaye wakaja kufanya kitu kinachoitwa kubadili gia angani. Sasa usaliti hauanzie hapo. Mimi kumbuka, nilikuwa wakati huo katibu mkuu wa chama. Weka pembeni kugombea kwangu urais, lakini mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama, na kazi yangu ya kwanza kama katibu mkuu wa chama ni kulinda maadili ya chama. Kwa hiyo sikukubaliana na upuuzi wowote uliokuwa unaenda kinyume. Sasa wanaozungumzia habari ya kwamba mimi ni msaliti ni wale wasiojua taratibu za kuongoza vyama, hawajui taratibu za kidemokrasia, hawajui mikutano ya kidemokrasia inafanyikaje, hawajui mtu katika chama anayefanya maamuzi kwa ngazi mbili. Kuna ngazi ya utendaji na kuna ngazi ya kisera. Hawajui. Wao kazi yao ni kuelekezwa kitu cha kuongea, wanaongea.